kushare pamoja na kucomment. Bwana, mambo yanazidi kuwa mambo. Kuna video fulani ambayo inayotapakaa sasa hivi mitandaoni ikimuonesha bibie GIGY Money akiwa anafanya mambo yetu yale, na hii imesababishwa na yeye mwenyewe. Tena unaambiwa kwamba yeye ndiye sababu kubwa ya kuweza kuvujisha hizo video kama ilivyokuwa kwa Mange Kimambi, na yeye imemlazimu tena kuweza kufanya vitu kama hivyo. Na pia tuliweza kuona maneno yalikuwa mengi baada ya hii connection kuweza kuvuja, kwani bibi GIGY Money amekuwa mwanamke ambaye anayejidhalilisha siku hadi siku kama mnavyojua. GIGY Money huwa hajali kitu chochote, mtu anaongea nini, anafanya nini, maana mpaka ilipelekea mtoto wake ambaye ni Amalia aliweza kumwambia mama yake, kiukweli sivutiwi kabisa na mambo ambayo unayoyafanya, na hata nguo ambayo aliweza kuivaa GIGY Money, mtoto wake aliweza kumwambia kwamba ni bora ukaivua. Kweli GIGY Money aliweza kuivua na kwenda kuvalia dela ambalo dela hilo kwa upande mwingineo tunaweza kusema kwa mtoto wake ni kama afadhali kwake, kwani aliweza kumsifia mama yake na kumwambia kiukweli umependeza, I wish mama yangu uweze kuvaa nguo kama hizi. Sasa kwa connection hii ambayo iliyoweza kutoka moja kwa moja inathibitisha kwamba bibi GIGY Money anajali sana pesa kuliko mwili wake kiujumla, kwani ni mwanamke ambaye hajali chochote kuhusiana na chochote kile. Tena nakwambia kabisa jamani, haya nimesikia nimechafua hali ya hewa, nendeni mkajionee, kwani siku zote mnaniambia kwamba mmemisi connection yangu. Connection yangu ndo kama hiyo, nendeni mkajionee kila kitu ambacho kinachoendelea. Sasa kutokana na hii kauli ya GIGY Money, watu wengi waliweza kuhuzunika sana na kusema kwamba jamani, kwani GIGY Money kimekukuta nini dada? Mbona kama unakuwa hujali chochote kuhusiana na mwili wako? Kumbuka una familia na watoto ambao wanaokutegemea. Na huyu mwingine akasema kwamba yani hii connection sio GIGY kabisa, huyu ni mwanamke mwingine kabisa, lakini wacha tuone wambea watakavyoweza kusema, ila kiukweli kama ni GIGY Money, kiukweli nimeumia sana. Embu akae afikiri kwamba ana mtoto ambaye anayekuwa, kwani hizi video zote atakuja kuziona tu, uchafu wa mamake wote atakuja kuona. E Mwenyezi Mungu, tuendelee kusimamia sisi waja wako. Na huyu mwingine shabiki aliweza kusema kwamba kiukweli inahuzunisha na inasikitisha sana kuweza kuona mtu katenda dhambi, kafanya uchafu, alafu bado anaufurahia ule uchafu wake, na sijajua ana maana gani. Bange zinawasumbua binti na mashisha. Hebu ifike kipindi mumkumbuke Mungu wenu na umfikirie mtoto ambaye uliyemleta duniani. Na huyu mwingine akasema kwamba GIGY kama GIGY huwa haufii chochote kile, wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje. E bwana, comment ni nyingi sana, lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.